Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, nimebeba mimba miezi 9, nimejifungua salama, mtoto wa kike anaitwa Suzi Mombeki. Mungu awabariki. Asante baba kwa maombi yako.
Nini?
Wa kike.
Umebeba miezi 9. Nilifikiri umekaa miezi. Haya, karibu.
Aya, asante baba kwa maombi yako.
Anaitwa nani mtoto?
Anaitwa Suzi Mombeki.
Subi
Suzi.
Suzi nani?
Suzi Mombeki.
Mombeki. Mjenzi. Haya. Basi Mungu akubariki na mtoto akue.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Aida Sospita, namshukuru Mungu nimejifungua salama, mtoto wa kiume anaitwa Fanueli.
Fanueli. Mungu awabariki. Kazi moja tu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Elizabeth William. Mimi namshukuru Mungu kwa mambo aliyenitendea. Mimi nilikuwa na changamoto kwenye ndoa yangu miaka 2. Lakini hicho kipindi nilikuwa sisali mahali popote. Nikawa nateseka hivyo hivyo, mume wangu anakuwa ananiambia mimi mbaya, mara mimi sifai kukaa naye, nina mikosi. Lakini nikiangalia maisha hapo tu vizuri, lakini mimi sikujua kama nilikuwa nimefungwa. Ilifika sehemu mume wangu akaniambia mimi na wewe sasa hivi tupo tu kwa sababu ya kulea mtoto, wewe ni mzazi mwenzangu, sio mke wangu tena. Nikaa nakaa hivyo hivyo nalia. Nimeanza kusali hapa mwezi wa 7, maana alihamisha hata hati za nyumba nyumbani akazipeleka sehemu ambayo mimi sijui. Kila nikimuuliza ananiambia wewe hayo mambo hayakuhusu, wewe hapa sio kwako, hapa ni kwangu na mtoto wangu. Lakini nimeanza kusali mahali hapa sasa hivi amerudisha hati ya nyumba, ipo nyumbani, namshukuru Mungu.
Kesi zimeisha, kesi. Amefanyaje? Karudisha kila kitu. Sasa hivi wewe ni mzuri. Anakupenda tena.
Amina. Hata leo amenileta kanisani akanishusha barabarani akaniambia nimuombee.
Acha kabisa. Kumbe mzuri. Alikuwa amefunikwa. Ukifunikwa uonekane. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Nawapenda. Ninamshukuru Mungu. Kwa majina yangu naitwa Anna Sulemani. Namshukuru Mungu tangia mwaka jana nimebeba mimba. Namshukuru Mungu amenipigania mambo mengi, nimepitia mambo mengi magumu katika ujauzito wa huyu mtoto. Lakini takuja nishuhudie siku nyingine kwa sababu ya muda, sasa hivi nitaongea tu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu amenipigania mambo mengi tangia mwaka jana, hiyo mwezi wa 9, mwezi wa 8 nimebeba hii mimba. Tukaanza ugomvi na mume wangu. Mume wangu akasema kwamba hii mimba sio ya kwake, na ndugu zake pia wakashirikiana wote wakasema kwamba kijana wao mimi hawezi akanipa mimba nimzalie mtoto. Alafu pia wenyewe ni familia ya Kiislamu. Sasa tukawa na ugomvi mkubwa. Kijana wao sasa wakamteka akili yake, yani ikawa imehama kwangu, wakawa wanamwambia maneno mengine mabaya mabaya kwamba huyu sio mke wako, kwanza ni mbaya, mwache. Alafu kwanza umeoa kafiri, sisi hatumtaki nyumbani kwetu, na hiyo mimba ambayo ameibeba ni haramu kwenye familia yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda hivyo hivyo nikamwambia Mungu nitie nguvu, nisaidie kwenye haya mapito. Na pia nikamwambia Mungu kama nimekosea, kwa sababu alianza kuniambia kwamba labda umetoka nje ya ndoa, wewe labda umeshirikiana na mwanaume mwingine, kwa sababu mimi sijajua kwamba labda mimi ndo nimekupa mimba. Nikaambia basi, nikawa naomba Mungu, nikaambia Mungu kama nimekosa, Mungu nisaidie na nisiweze kuaibika. Nikaendelea kumuomba Mungu. Mwisho wa siku Yaani tulifikia hatua ya kufarakana kabisa. Mimi nikawa nimepata hasira, nikamwambia basi kaa na ndugu zako na mimi niache nikatengeneze maisha yangu. Nikaondoka, nikachukua nguo zangu, nikachukua watoto wangu, nikabeba, nikaenda kupanga kwingine. Na yeye kabaki mahali pale ambapo tulikuwa tumepanga. Baadaye sio alijifikiriaje, akawa ananitafuta, alinitafuta, alinitafuta. Alikuja kunipata sasa, akaja kaomba msamaha. Akaniambia, mwanamke, mimi nimeshakubali kuishi na wewe, maneno ya ndugu zangu mimi siwezi kuyafata tena. Nikaambia sasa, si ulisema mimi mbaya? Akaniambia ni maneno tu ya watu, ila mimi moyo unaniuma, tulivyofarakana hivi sio vizuri, na tumetoka mbali, tuje tufarakanie huku kwa sababu gani? Bora tukae pamoja, mimi nilee hiyo mimba, hata kama mtoto sio wa kwangu, lakini nitailea tu. Nikaambia basi sawa, mimi nikamsamee. Akaendelea kututunza hapo. Maisha yalikuwa magumu, hamna hela, hamna nini, hana kibarua, hana nini, lakini nikaendelea kumwomba Mungu. Ilivyofikia mwezi wa 3, Mungu akawa amenionekania, akampa mume wangu kibarua. Alivyompa kibarua, nikamwambia Mungu, sikuachi, kwa sababu unaendelea kuniona, unaendelea kujibu maombi yangu, na umeshaona machozi yangu, kwa sababu nilikuwa na mapito magumu. Kweli alivyopata kile kibarua, nikamwambia Mungu, nitakutolea sehemu ya 10, hata kama sifiki kanisani. Siendi kanisani muda mrefu, tangia huo mwezi wa 9. Ninaugua, mambo ni mengi, familia wanarusha maneno ya ajabu, bado wananishambulia kupitia nguvu za giza. Endelea kuomba Mungu, nikasema Mungu sikuachi. Ilivyofikia huo mwezi wa 3 sasa ndo akafanikiwa kupata hicho kibarua. Alivyopata kibarua, nikaendelea kuweka sehemu ya 10. Nikaendelea kuweka, nikasema siku nitakapofika kanisani nitaenda kuitoa ile sehemu ya 10. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu amenipitisha mapito mengi. Nilivyojifungua siku hiyo, kwanza kabla ya kujifungua mimi, akasema kwamba nilienda nyumbani kule, walishanisilimisha, nimerudi kwenye Uislamu, lakini nilivyorudi kwako moyo unaniuma sana, nataka nirudi kanisani, nitafanyaje? Nikamwambia nenda kanisani, ukifika pale mbele baba si yupo, atakuwekea mikono, atakuombea, basi utaendelea kusali. Kweli alifanya hivyo, akaja, alikuja akapata maombi hapa, akaendelea na ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpaka sasa hivi anaendelea kusali. Ninamshukuru Mungu. Na ule ugomvi wa familia nilipojifungua, wakawa wamekuja pale nyumbani, maana ilikuwa hamna mawasiliano kabisa. Walikuwa hawaji kwangu na mimi siendi kwao, maana walisema hatutaki ukanyage kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilivyojifungua wakaja wakaleta zawadi, mpaka sasa hivi naona sio mwema. Ninamshukuru Mungu sana, Mungu wa mahali hapa. Baba Mungu akubariki sana.
Amina. Huyo mume wako yuko wapi sasa? Leo hajaja?
Kwa leo hajafika kwa sababu ya hicho kibarua, wamesafiri sasa hivi anafanya kibarua cha wanasafirisha machuma haya maskirepa.
Amina.
Hajafika leo.
Amina.
Ninashukuru sana, Mungu awabariki jamani.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Mungu amekukumbuka. Kwa kweli. Wamama mnakaa.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwepo hapa mbele yenu. Napenda kushukuru Mungu na mtu wa Mungu na wanakanisa wote. Mimi napenda kusimama hapa mbele yenu kutoa shukrani zangu kwa Mungu kwa matendo makuu aliyoyafanya.
Nimependa kutoa shukrani zangu kwa Mungu kutokana na mwanangu kupata unafuu na ameshapona, na ni kielelezo kikubwa kwamba Mungu ametenda, kwa sababu na yeye mwenyewe yuko hapa. Pili, napenda kusema kwa wanakanisa wote tuseme kwamba Mungu anatupenda. Na tunaposema kwamba Mungu anatupenda, ni kila mtu anavyojiona, aidha kutokana na matendo aliyofanyiwa na Mungu. Mimi naweza nikasema kwamba Mungu ananipenda sana, lakini na wewe ukalalamika, mbona na mimi ananipenda na mimi ananipenda. Lakini kila mtu ana vigezo vyake kutokana na matendo aliyofanyiwa. Mimi mwenyewe ni kigezo maalum kutokana maisha niliyoyapitia. Kwanza niseme ananipenda kwa sababu niliumbwa nikazaliwa, mpaka leo nipo katika umri huu, nipo hai. Na ananipenda kwa sababu nimepitia vikwazo vingi kiafya. Mimi hapa nilipo nimepitia operation 3, na ni operation kubwa. Nimeanza kufanyia operation ya kwanza nikiwa na umri wa miaka 19. Sasa 19 nisingekuwa nimeishapata familia, lakini kutokana na kigezo hicho Mungu alinipenda, tayari niliweza kuishi, nikasoma, nikamaliza hiyo darasa la 7, nikapata mke mzuri na ananipenda. Kupitia maisha niliyoyapitia,
Maisha magumu aliyoyapitia, bado mke wake alimpenda.
huyo mama naweza nikasema ni msaada mkubwa sana,
Kabisa. Sio unafilisika mwanamke anakimbia kama Wasukuma.
msaada mkubwa sana,
Samani. Sogeza hivi. Hapa hapa. Hivyo.
ni msaada mkubwa sana kwa sababu nilifanyiwa operation. Bahati mbaya niseme kwamba sijui ni nini kilikuwa, ndio maana nasema Mungu alinipenda sana, kwa sababu kila nilipokuwa nikifanyiwa operation, inapomaliza siku 7 wanatoa nyuzi, kile kidonda kinaachia chote, kinaanza kutoa usaha, mpaka mimi mwenyewe najikataa, naweza nikajifunika shuka mpaka hapo, kwa sababu nasikia harufu mbaya imezidi. Lakini huyo mama alikuwa anavumilia yote hayo, anafua na nini.
Nani alikuwa anajua hiyo? Nani alikuwa anajua hiyo?
Kwa hiyo nimepata familia. Hebu angalia hiyo operation ya umri wa miaka 19 ingenichukua huko, ninyi msingeniona, na hao watoto wasingezaliwa, hao watoto wasingezaliwa. Na chochote kile ninachokifanya hapa katika jamii hii ni kutokana na Mungu ananipenda na ameniweza kunifikisha kwenu. Mwingine nimemshauri, amepata labda maisha mazuri, nimemsaidia kitu fulani ambacho nisingekifanya kwa sababu ningeishia huko umri wa miaka 19. Lakini napenda kusema mtu wa Mungu anatufundisha mafundisho mazuri ambayo natamani haya mafundisho yaenee Tanzania nzima, na bado akiwa anahubiri yeye hapa hapa, ambaye tayari watu angekuwa wamejitambua. Wakishajitambua tayari na amani na maendeleo yatakuwepo.
Amina.
Mimi nasema hivyo kwa sababu wote tulioko hapa ni wale ambao tunajitambua. Hebu ufikirie mtu anakuja mgonjwa, amebebwa kwenye kiti, anakuja anaombewa, anapona, alafu anaenda jumla. Aidha anahamia makanisa mengine ambako alitokea Akiwa mgonjwa akaja hapa, ametibiwa, ameombewa, amepona, anarudi kule kule. Ni kutokujitambua. Huyo hatambui. Lakini mimi nimepitia mambo mengi. Wakati tukiwa hapa kanisani bado tuko kwenye madhabahu ile, nilipata tatizo fulani ambalo mtu mwingine alikuwa halijui. Mimi nilikuwa nafanya kazi ya uchomeleaji huu. Hata hili kanisa nimehusika kuchomelea hapa, hizi kenchi tumezichomelea hapa hapa. Lakini ilitokea ghafla tu macho yakapoteza nguvu. Nilikuwa nikichoma hapa napaona, lakini ikichoma napeleka pembeni. Mwisho nikaacha. Mtu wa Mungu alikuwa akipanda pale simuoni. Nilikuwa najikuta nasikia sauti tu. Nikaendelea hivyo hivyo, ni miaka karibu mitatu. Gari ilikuwa inapita pale Samtrela sioni. Pikipiki mpaka ifike jirani ndio nilikuwa naiona. Lakini sasa hivi naona mpaka kule barabarani kinachotendeka naona. Kwa hiyo Mungu ametenda mambo mengi. Tayari huyu Benja na kuomba ufike hapa. Sababu mimi sasa hivi naitwa Baba Jose, Baba Benja, Baba Neema. Ndio familia yangu hiyo, na wengine walikuwa hawajui kwamba hao ni watoto wangu.
Kweli.
Mama Benja njoo hapa, ndio familia yangu hiyo.
Na wengine wako Dar, wengine Zanzibar. Ehe.
Kwa hiyo napenda kusema kwamba Mungu ametupenda. Huyu kijana wakati anapata tatizo tulikuwa hapa kwenye kongamano. Tena tulikuwa kwenye foleni ya chakula. Sasa walipotoa taarifa kwamba Benja amepata ajali kutoka ghorofa ya 9, walianzia ya 6 mpaka chini. Hapo mtu akikwambia kwamba amepata ajali kutoka kwenye ghorofa ya 6, tayari wewe unapokea kwamba huyo hayupo. Lakini baada ya siku mbili tatu akasema amepata ufahamu. Tayari tukaona matumaini kwamba huyu kijana amepona. Kama amepata ufahamu ina maana hakuvunjika, lakini hata vipimo vikaonyesha hajavunjika chochote. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba mimi Mungu ananipenda. Sasa nikisema ananipenda sana utalalamika. Kwa hiyo napenda kusema kwamba kijana wangu ndiye huyu. Nisingetoa ushuhuda kwamba kijana wangu amepona na wewe humjui. Na wengine walikuwa hawamjui kwa sababu mtu anapopata tatizo yuko mbali, wengine wanauliza ni yupi? Ah, kijana fulani alikuwa naimba hapa, wewe ulikuwa humjui, alikuwa anafanana na Jose. Sasa kijana mwenyewe ndio huyu. Maana wengine wakisikia pembeni huko kwamba kijana alitoka ghorofa ya 9 amepona, wanasema huo ni uongo. Kwa hiyo napenda kuwashukuru, nisiwachoshe, ushuhuda ni mrefu, nisiwachoshe. Nimekuja hapa ili kutoa shukrani zangu hata kwa mchungaji Ezekiel. Siku hiyo walisimama kanisa zima wakatoa maombi kwa ajili ya huyo kijana, na wengi wote tuliokuwa hapa tuliosikia tatizo hilo, wengi tuliomba. Kwa hiyo maombi yetu yalipokelewa na Mungu. Tumshukuru Mungu kwa mapenzi yake makuu aliyotendea. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ujue ukimwona ndugu yako anafurahi, lazima na wewe ufurahi, lakini ukimwona analia na wewe utalia. Yaani familia yetu sasa hivi imerejesha kicheko. Kweli Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Bwana ametenda kwenye familia. Unaweza kufikiri ni jambo jepesi kwa sababu tunalisema hukulishuhudia, lakini mimi niliyeenda Dar es Salaam nikafika Muhimbili, nilipomkuta Benja, hakika kwa mawazo ya kibinadamu nikasema Mungu umebaki wewe. Maana nilimkuta amejaa mipira kila sehemu. Puani kuna mpira wa kutolea uchafu, akicheua anatoa damu, amekewa mpira huku chini wa kutoa mkojo. Alijisaidia kitandani siku 25, namuosha na mfuta mavi. Akitaka kujisaidia ananiomba, mama nataka kujisaidia, au nitakosea, naambia jisaidie tu mwanangu, mimi ndiye niliyekuzaa, sitaona aibu kukuhudumia. Lakini nimegundua ipo faida kumfanyia Mungu kazi, ipo faida, ipo faida kutumika. Hakika Mungu hawezi kukusahau. Lakini pia baba yetu mtu wa Mungu Mwemezi, unaweza kumchukulia ni mtu wa kawaida sana anapotamka. Wakati Benja ameanguka, aliyekuwa anaenda kumuuguza alimpa fedha, akasema fedha hii napeleka kama uponyaji. Sasa mimi nikasema kwa nini baba asiende? Kumbe lolote unalokuwa unatamkiwa hapa, hata kama utaliona sio zuri, pokea. Amina. Kwa kweli Mungu ametutendea. Neno moja tu niseme asante, na Mungu ametupa watoto wazuri wenye upendo, awatunze yeye. Na kwa kinywa hiki mimi kama mama niliyebeba mimba miezi 9, watoto wangu na watoa sadaka kwa Mungu. Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ijumaa nilitoa shuhuda kwamba Mungu kanitendea mambo makubwa sana. Nisingependa kurudia kwa sababu nishasema, ila napenda tu kumshukuru Mungu kwamba anafanya mambo makubwa tusiyoyaweza. Lakini pia napenda kuwashukuru sana. Siwezi nikawataja watu wote waliokuwa wananipigia simu, waliokuwa wananiombea. Ni watu wengi sana kanisani hapa walikuwa wananiombea, waliokuwa wananipigia simu na kuniombea. Naamini mmeniombea sana na ndio maana sasa hivi nimefika hapa. Napendeni kuwashukuru sana. Asanteni sana kwa maombi yenu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kuwepo hapa. Kwa jina naitwa Edward Gabriel Bitanangabo, mtoto wa Bitanangabo, mtoto wa pili wa Bitanangabo. Nimeokoka na mpenda Yesu sana. Ambao kwa haraka haraka nashukuru sana baba. Nashukuru sana baba kwa mafundisho yako mazuri sana. Kabla sijasahau, ni yule kijana ambaye kwenye kongamano baba akawa ameshika noti ya 10,000, akawa anasema nani mwenye shida hapa nimpe hii 10,000 hii, nani? Kwa kweli namshukuru Mungu sana, ni kama aliweka password akafungua taratibu zingine za maisha. Mimi nilikuwa nafanya kazi kweli, wakati nilikuja kwenye kongamano nilikuwa na shida. Nilikuwa nimekaa pale kiti cha hapo, na nilikuwa niko hapa kwa Wachina, nilikuwa nafanya kazi kwa Wachina, na nilikuwa nimetoka kuachishwa kazi.
Na nikaja kwenye kongamano, alafu hebu imagine, chukua tu tafakari, baba anatoka huku ajui mtu mwenye shida, alafu mimi sifananii kama mtu mwenye shida. Shida zangu mimi nazifichaga, nazijuaga mwenyewe na Mungu wangu. Lakini hebu nikatazamini kwamba baba ana macho ya kiwango gani, hakaja moja kwa moja direct kwenye ile 10,000 akanipa mimi. Nikasema asante Mungu. Nikasema asante Mungu sana. Hakika saa 9 ninavyoamka nasikiliza redio, saa 11 naamka niko naye, saa 11:30 asubuhi anakupa tafakari. Unapoamka asubuhi unaondoka na mawazo mapya, akili nyingine, kitu kingine kipya kabisa katika mtazamo wa dunia ambayo tuliokuwa nayo. Ni lazima upokee mawazo kila wakati na kuyatafakari kwa kina ili uweze kufanikiwa. Baba, nakushukuru sana.
Amina.
Na namshukuru mama dada, mtoto wa mama Mfwa. Yupo, sijui kama yupo. Mtoto wa mama Mfwa.
Mama?
Mtoto wa mama baba, mtoto wa mama baba Mfwa.
Baba Mfwa.
Yule aliyenunua, tuliyenunua ndizi, nilipeleka pale zawadi Jumapili ile iliyopita, tukamletea zawadi baba, tulimpigia simu baba pamoja na Christina dada Tina ambaye namuona pale nyuma. Tulitafuta zawadi, nikasema kwa kweli nilisikia kubarikiwa sana. Nilisikia kubarikiwa sana sana, na bado namuona Mungu, japo nilikuwa nimekosa kazi pale, lakini sasa baba niko kwenye kampuni nyingine. Ako. Niko kwenye Ako chini ya mkurugenzi alimaarufu anamuita Ricky Rosi au Antoni, ambaye taasisi yake iko pale inashughulika na masuala ya madini. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana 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 sana. Baada ya kutoka kwa Wachina pale, sasa baba nina kazi nyingine na tunaandaa zawadi nyingine, kwa sababu Jumapili iliyopita hatukuwepo. Sasa tumejipanga. Dada mtoto wa Mfwa yule anayeuza ndizi pale hapo Shunu ni mfanyabiashara mpambanaji, alinishauri wazo hili, akampigia simu baba, basi tukatengeneza zawadi nzuri ya kumbariki baba kwa matendo makubwa ya maono ambayo alikuwa nayo. Sio kitu kirahisi mtu aliyokaa pale aliyefukuzwa kazi afu amekaa hapa anatoa 10,000 halafu anakuja anakubariki wewe. Lazima utafakari sana. Lazima utafakari sana. Yule dada wa kongamano wa aliyefundisha, lazima kwenye kila maono ambayo baba anafundisha lazima tuweke neno la kutafakari na kuchukua hatua. Baba kuna siku alifundisha kuku, aligawa kuku. Watu wapewa kuku wakaende wakazalishe. Watu wameenda wamekula kuku. Yaani wamekula kuku wameondoka nao. Sasa baba anatamani mafanikio ya kila mmoja mmoja kwenye kanisa hili. Unapofanikiwa tunaendelea kuuzirisha ule ufalme wa Mungu ulio ndani ya baba na ndani yetu, kwamba anachokifundisha tunakipokea na tunaenda kukifanyia kazi.